Ukraine imeripoti ya kwamba imepokea miili ya wanajeshi 1,000 kutoka nchini Urusi ambayo Moscow imesema ni wanajeshi wa Ukraine walioanguka, yani kupoteza maisha kutoka mstari wa mbele wa kivita. Ambapo katika siku za usoni wachunguzi kutoka mashirika ya kutekeleza sheria na wataalamu wa Wizara ya Mambo ya Ndani watafanya uchunguzi wote unaohitajika ili kubaini miili iliyorejeshwa. Makao makuu ya uratibu ya matibabu ya wafungwa wa vita imesema hivyo. Urejeshaji huo unafuatia operesheni kadhaa kama hizo zilizotekelezwa katika miezi ya hivi karibuni nchini humo. Makubaliano ya kurejesha askari walioanguka, yani kupoteza maisha, na kubadilishana kwa wafungwa yalikuwa mojawapo ya matokeo machache yanayoonekana au yaliyoonekana katika mazungumzo ya amani ya Urusi na Ukraine huko Istanbul katika mwezi Mei na mwezi Julai mwaka huu. Operesheni ya hivi karibuni pia ilifanywa kwa pamoja na makao makuu ya uratibu, vikosi vya wanajeshi, huduma ya usalama ya Ukraine, Wizara ya Mambo ya Ndani, ofisi ya Ombudsman na mashirika mengine kwa msaada wa Msalaba Mwekundu. Kwa mujibu wa Ukraine, imesema ya kwamba Urusi yenyewe imejaribu mara kwa mara kukabidhi miili ya wanajeshi wake waliouawa, walioaga dunia kama raia wa Ukraine, ikijaribu kuficha ukubwa wa hasara yake kutoka kwa umma wa Moscow. Mabadilishano hayo makubwa zaidi ya wanajeshi walioanguka yalifuatia duru ya pili ya mazungumzo ya amani ya Istanbul mnamo mwezi Juni 2, ambapo Ukraine ilipokea jumla ya miili 6,057 ya wanajeshi wake waliopoteza maisha kama sehemu ya mabadilishano ya awamu. Urusi, kulingana na msaidizi wake wa Kremlini na mpatanishi anayefahamika kama Vladimir Medinsky, alisema iliweza kurudisha takriban wanajeshi 78, ambapo Kiev huwa pia haifichui idadi ya wanajeshi wa Urusi waliouawa ambayo inakabidhi kwa Urusi. Wakati pia mabadilishano hayo ama urejeshaji wa wanajeshi walioanguka 1,000 wakirudishwa huko nchini Ukraine, taarifa nyingine ambayo pia aliweza kuzungumza rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky alisema ya kwamba vikosi vyake tayari vimekomboa eneo la kilomita za mraba 160,000 zikiwa ni sana maili 60 za mraba za eneo wakati wa operation ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow yanayoendelea mashariki mwa mkoa wa Donetsk. Alisema vikosi vya Ukraine, yani vikosi vya nchi yake, vimetumia mwezi uliopita, mwezi wa 8, kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi baada ya kusonga mbele umbali wa kilomita 15 hadi 20 kuelekea barabara kuu ya kimkakati ya Dobropillia Kramatorsk karibu na jiji lililokabiliwa na mapigano la Pokrovsk. Na tangu mwishoni mwa mwezi Agasti vitengo vya Ukraine vimepata udhibiti wa vijiji vingi katika eneo hilo. Makazi saba yamechukuliwa tena katika sekta ya Dobropillia na huko Pokrovsk wakati wa operation maalum, Zelensky alisema akinukuu ripoti kutoka kwa kamanda mkuu wa majeshi Bwana Alexandre Syrskyi. Wanajeshi wa Ukraine pia wamewakamata karibu wanajeshi 100 wa Urusi kwa mujibu wa ripoti ya rais huyo. Ukraine inatetea kwa haki misimamo yake na ardhi yake, Zelensky alisema, wanavuruga mipango yote ya Urusi, mipango ya kuharibu jimbo lao. Zelensky amesema kilomita 170 za ziada zikiwa ni sana maili 106 za eneo la Ukraine zimeondolewa kabisa kwa vikosi vya Urusi, lakini hata hivyo rais hakutoa maelezo zaidi kuhusu hali ya kimkakati ya maeneo hayo. Hasara za Urusi tangu kuanza kwa uvamizi wa Ukraine katika mwelekeo wa Pokrovsk katika wiki chache zilizopita zilizidi 2500. Kati ya hizo zaidi ya askari 1300 wa Urusi wameuawa, Zelensky amesema, akiongeza kuwa operation za kukabiliana na Ukraine katika mkoa wa Donetsk bado zinaendelea. Zelensky pia amekazia wito wake kwa kuendelea kusaidiwa kijeshi kutoka kwa washirika wa kimataifa na akahimiza kuongezwa kwa vikwazo ili kushinikiza Urusi katika mazungumzo ya amani. Kauli hiyo inakuja huku kukiwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya upande wa Ukraine ambao umekuwa katika mkao wa kimkakati wa kujihami katika mstari wa mbele mashariki mwa Ukraine kwa karibu miaka 2. Vikosi vya Ukraine vilikomboa kijiji cha Zarichne katika mkoa wa Donetsk Septemba 8 mwaka huu, ambapo operesheni hiyo ilitekelezwa na askari wa kikosi cha 425 Cha mashambulizi kinachojulikana zaidi kama Skelia. Mapema mwezi huu Septemba, kitengo hicho pia kiliweza kuripoti kufuta ama kuichukua Novo Economichne na Udachne, vijiji viwili katika eneo la jiji lililokabiliwa na mapigano la Pokrovsk. Hata hivyo, Urusi ilifuata operesheni za kukera kwa nguvu ya juu katika mstari wa mbele wakati wa kiangazi, ambapo pia kulingana na kikundi cha upangaji ramani na ufuatiliaji cha Ukraine cha Deep State kilisema majeshi ya Urusi yalichukua kilomita za mraba 1548 katika majira ya joto, kwa kiasi kikubwa zaidi ya kilomita za mraba 659 zilizochukuliwa katika kipindi sawia mwaka 2024. Inakumbukwa Zelensky alionya mnamo Septemba 16 kwamba Urusi inatayarisha operesheni mbili kuu za kukera kwa msimu wa kuanguka, lakini upotezaji endelevu wa wafanyakazi na vifaa vinaweza kuzuia uwezo wa Moscow kuzitekeleza, rais alisema hivyo.